Lovi, I look at you na nafurahia kwamba naona tabasamu katika uso wako. Unaweza kuzungumza ukismile considering you just lost your brother the other day. I mean, strength yako unatoa wapi? Unatoa nguvu kutoka wapi?
Kusema ukweli, mimi sifikiri nime lose brother yangu because sisi tunamwamini Mungu. Kwa hivyo mimi naona mwili ni kama nguo, so siku moja unaweza kuiondoa, alafu siku moja ingine Mungu atatupatia tena tuivae. Binadamu ni spirit, so for me ni transition tu. Na tunajua siku moja tutaonana tena. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu nguvu yangu yuko is naelewa njia yetu yote.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia kitu alafu ilinisaidia sana. Aliniambia ukiwa na shamba ya maua, ni maua gani utayochukua kwenye shamba? It's the most beautiful one. You won't take it because it's old. You won't take it because bado haija bloom. Utaichukua the most beautiful one, alafu utaitoa uweke ndani ya nyumba yako. So God always takes what is beautiful. Sijui kama umeelewa. So for mimi ilini comfort sana.
Okay.
It made me understand that unajua kila kitu ni ngumu. Spiritually I get it. Physically is where the struggle was.
Yeah.
Siwezi enda unajua Mungu Of course I did.
Did you see it coming? Really?
Yes. Not other people did not. I did. So unajua mimi mtu wa kiroho, Mungu aliniambia.
How?
Kwa hivyo mimi nilikuwa prepared.
Okay.
But there's no preparation that can prepare you for that.
Wow. Yeah. The reality kidon on you, yeah?
Still. Yeah, it's different. But nilijua.
Okay. Uliambia mtu yoyote, ulishare na mtu yoyote, what?
Yeah, I shared with people around me.
Okay.
The morning that alikuwa anaondoka, kuna mtu anayenifanyia kazi anaitwa Eileen. Alikuja akaniuliza, mbona uko down? Nikamwambia leo ndo Christian anaondoka.
What?
So akashtuka, and then it happened the same day. So unajua mimi ni prophet. So Mungu ananizungumzia. Kwa hivyo it's part of it. It's hard, but Mungu, God is good. Njia yetu sisi wote.
I don't know what to ask you after this. I mean, you